Karibu sana mtazamaji, ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Hii ni tafakari nyingine ambayo nakuletea, tafakari ambayo itakuwa ni ya 19 katika mfululizo wa video ambazo nimeziweka hapa. Tafakari ambayo inaweza kusaidia wewe kumtafakari Mungu pale ambapo mnaenda kulala kama familia au kama uko peke yako au unapokuwa umeingia ofisini, unaweza kutumia tafakari hizi kujenga ukaribu na Mungu wako. Tafakari ya leo tuongozwa na kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 10 hadi ule wa 14. Sikiliza, kuna maneno haya. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Bwana Yesu aliyejaa huruma na upendo kamponya mtu ambaye alikuwa ni mlemavu kwa miaka 38. Alafu anamwambia enenda, usije ukakutwa na mabaya zaidi ya hayo ya ulemavu. Hii inaonyesha kwamba kuna matatizo mengine tunajiletea kutokana na uongo wetu, uoga wetu na mambo mengi ambayo hayaendi sambamba na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa wale ambao wamekuwa wanafuatilia tokea mwanzo chaneli hii, kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa 45 hadi wa 47, kuna maneno yanasema kwamba laana hizi zitakufuata na kukukamata kwa kuwa kumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha. Kwa hiyo ukosefu wa furaha unaweza kuwa ni kosa, lakini uko na ile kitu cha kawaida, ukosefu wa furaha kwa muda mrefu. Ndio maana Mtume Paulo anazungumza, anasema kwamba furahini katika Bwana siku zote. Sasa napenda kuambia hivi mpendwa mtazamaji, katika ulimwengu huu wa Kikristo ni jambo la msingi ufahamu kwamba dhambi ni pingamizi la kukuletea baraka katika maisha yako. Na dhambi sio zile amri 10 peke yake. Sawa? Dhambi sio zile amri 10 peke yake. Nikupeleke kwenye waraka wa Yakobo sura ile ya 4 uweze kuona. Waraka wa Yakobo sura ile ya 4 uweze kuona kwamba dhambi sio zile tu unazoziona kwenye amri 10, kuna za ziada nyingine ambazo huzijui. Waraka wa Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 17. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Yeye anayejua kwamba kutafakari neno la Mungu ni kwema, lakini muda huo hapangi wa kutafakari neno la Mungu, kwake huyo ni dhambi. Yeye anayejua kwamba kusoma neno la Mungu kila siku, kwa sababu Mungu amesema mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye husomi neno la Mungu siku baada ya siku, unamkasirisha Mungu, lakini hujui, unafunga sana, unatoa zaka sana, unaomba sana, unaenda kwa manabii wanakuambia utapata muujiza, utapata muujiza, chukua mafuta, chukua chumvi, chukua nini, chukua maji, chukua nini, utapata muujiza. Napenda nikwambie hivi, kumbuka Bwana Yesu alisema kwamba siku za mwisho watakuwepo manabii wa uongo wengi sana, na wengi watadanganyika. Lakini anasema kama zile siku zisingefupishwa, hata wale walioteuliwa wangekimbia imani yao. Kwa unaweza kuona jinsi gani ilivyo umuhimu wa kuwa makini katika imani ulionayo. Sasa ni hivi, nilikuahidi jana kwamba leo nitakuonyesha kwa nini Mungu anaruhusu magumu katika maisha yetu. Twende kwenye kitabu cha Hosea sura ile ya 5. Hosea sura ile ya 5. Hosea sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 14. Sikiliza Mungu anavyozungumza. Maana mimi nitakuwa kama simba kwa Efraim na kama mwana simba kwa nyumba ya Yuda. Mimi na mimi nitararua, kisha nitakwenda zangu nitaichukulia mbali, wala hapatakuwa na mtu wa kuwaponya. Nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao Na kunitafuta uso wangu. Katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Haleluya! Anasema katika taabu yao, mume wako anakusumbua, uchumi umeharibika, biashara haiendi vizuri, anasema katika taabu yao watanitafuta. Kwa jambo la msingi ufahamu kwamba lazima uwe na bidii ya kupenda kuwa karibu na Mungu. Unapokuwa uko peke yako, sio unafungulia kwaya. Watu wengi wana tabia hiyo, unafungulia kwaya, unasikiliza kwaya muda mrefu sana. Muda wa wewe kutafakari, kaa pamoja na Mungu. Sawa, kaa karibu na Mungu. Muda wa kukaa na kutafakari na Mungu, hilo ni jambo la msingi sana. Sio kwaya ni dhambi, lakini muda Mungu aongee na maisha yako wewe. Mungu aongee na moyo wako wewe. Ndio maana Yesu akasema kwamba watu wengi kwa midomo yao wananitukuza, lakini mioyoni mwao wako mbali sana na Mungu. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo, anasema moyoni mwao. Kwa hiyo nina jinsi gani unalinda ukaribu ulionao na Mungu. Usiruhusu vitu vingine, sijui mpira, sijui kwaya, sijui nini na nini, vikukoseshe nafasi ya wewe kukaa karibu na Mungu. Hilo ni jambo la msingi sana sana, na ukiliacha, ndio hapo anaambiwa yule aliyeponywa, usitende dhambi tena, usije mabaya zaidi ya lililoondoka yakakurudia. Sasa hutaambiwa hayo. Na manabii wa uongo hawatakuambia kwamba usirudie dhambi. Wanakuambia Mungu ni mwema. Haya, wanakuambia Mungu ni mwema. Nani katenda muujiza? Yesu. Haya, utadanganyika kirahisi kwa sababu huna ukaribu na Mungu. Hujui Mungu anapendelea vitu gani katika maisha yako. Na Mungu anazungumza mahali pengine, sawa? Anasema hivi, hata watu wanaokuombea, sawa, wanaokuombea iwapo Mungu amekukataa, wanafanya kazi bure. Hata wanaokuombea, wanakuombea kwa bidii kweli, wanafanya kazi bure mbele za Mungu. Sikiliza Yeremia 7:16. Yeremia 7:16. Wachungaji mtahangaika sana na watu ambao wamemwasi Mungu. Yeremia 7:16. Basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Unaweza kuona jinsi gani ilivyo tafu. Anasema hata mchungaji anakuombea Mungu hatasikia, utawekewa mikono sana, lakini Mungu hatasikia, kwa sababu Mungu ana makusudi ubadilishe moyo wako na mwelekeo wako, umpe Mungu kipaumbele, kwa maana imeandikwa, itamfaidia nini mtu akipata mali za ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Haleluya! Usipate hasara. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video mpya upate taarifa haraka. Kuna kibox pale kimeandikwa subscribe, bofya, tokea kengele, bofya pale ili upate taarifa haraka napoweka video mpya, na Mungu akubariki. Kwa heri.